Mfululizo wa wiki nzima ambao tumekuwa tukijifunza njia mbalimbali za kubomoa madhabahu za shetani, lakini pia Bwana akaniambia kwamba tunavunja maagano ya damu. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Baba, libariki neno lako katika jina la Yesu. Mioyo yetu iko tayari kusikia, e Bwana, na masikio yetu ya roho tunafungua, ukaseme nasi Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Agano ni makubaliano ya ahadi yanayotokana na pande mbili. Makubaliano ya ahadi ambayo yanatokana na pande mbili ni agano. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kila agano haliwezi kutimizwa pasipokuwa na masharti. Haleluya.
Yes, amina.
Agano lolote lazima liwe na masharti. Masharti haya yanawekwa ili kulifanya agano liwe hai. Agano lolote linatakiwa liwe hai na endelevu kwa kufuata masharti ambayo watu wamekubaliana. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kuna tofauti kati ya maagano na mkataba. Haleluya.
Yes.
Usipotimiza masharti ya mkataba, kuna vipengele vinasema mkataba huu utavunjwa endapo upande fulani hautatimiza mambo fulani. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nikupe mfano rahisi. Unaweza ukanunua gari ya mtu. Unaponunua ile gari, kadi inasoma aina ya gari, ya mwaka gani, ina kama ni chassis namba ngapi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Alafu unahamisha umiliki wa mtu wa kwanza kwenda umiliki wa mtu wa ngapi? Wa pili. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Sasa huo ni mkataba. Agano ni kiapo.
Ndio.
Haleluya.
Yes, amina.
Ni kiapo. Unapookoka tunakuita mbele hapa, tunakuongoza sala ya toba. Unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaingia kwenye agano na Mungu. Haleluya.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unapokuwa chini ya umiliki wa kishetani kwa kumkataa Yesu, lazima uwe kwenye upande mmoja wa agano.
Ndio.
Na katika agano kuna vitu muhimu. Kuna maneno, kuna matendo, lakini pia kuna hatua. Kwenye agano kuna maneno, kuna matendo na kuna hatua. Bwana asifiwe.
Amina.
Watu huweza kufanya maagano kwa ajili ya familia, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya imani fulani, kwa ajili ya maeneo, kwa ajili ya maofisi. Bwana asifiwe sana. Kwa ajili ya wazaliwa wa kwanza, kwa ajili ya mtu binafsi mwenyewe.
Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Na maagano mengi yanafanywa kwa kutumia damu.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Ndio maana mtu akienda kwa mganga anatumwa kuku, anatumwa njiwa, anatumwa mbuzi mweusi, Anatumwa ng'ombe mwenye pembe moja ndefu moja fupi. Waganga wataabishaji. Anakuambia kalete kuku mweusi mwenye madoa sita meupe meupe, utakwenda mpaka Singida upati.
Ndio.
Lakini kwa sababu kasema mganga, watu huenda, watu hupanda mabasi, watu hupanda ndege, watu huhangaika ili kwamba afanye maagano ya damu.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna maisha unaishi sasa, si wewe ulikosa, si baba yako alikosa, lakini vizazi vya nyuma viliingia mikataba ya damu. Matokeo yake leo mtu anapata shida, si kwamba ni yeye alikosa, hapana. Mfano mzuri nikwambie, mwanamke ukienda leba, mimi nimeenda leba mara 5, najua lazima uzae kwa uchungu.
Yes.
Lakini alikosa mwanadamu mmoja tu, Adamu na Hawa. Bwana akasema mwanamke atazaa kwa uchungu.
Ndio.
Haijalishi umeokoka, haijalishi umepata maji mengi, haijalishi wewe ni bishop, haijalishi wewe ni nani, unazaa kwa uchungu.
Ndio.
Nikuulize swali, je, wewe ulikula matunda bustani ya Eden?
Hapana. Yes.
Haleluya.
Ndio.
Adamu alitengua agano na Mungu. Mwanamke akatamkiwa uchungu. Nimeokoka, umeokoka. Ukienda leba mambo ni yale yale, tindo ni ule ule, lakini sikula tunda mimi, wewe ukula tunda wewe.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Mwanamke, mwanamume akaambiwa atakula kwa jasho.
Ndio.
Mwanamume huyo hakula tunda la bustani ya Edeni, lakini mpaka leo wanaume wanatoa jasho kwa ajili ya familia, wanahangaika, anafanya biashara, anafanya kazi mchana na usiku kwa ajili ya familia, jasho linamtoka.
Ndio. Ndio.
Nikuulize swali, wewe mwanamume unayenisikia, unaisikia sauti hii, je, na wewe ulikula tunda bustani ya Eden?
Hapana.
Haleluya, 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 haleluya.
Amina. Yes. Ndio.
Pigie Bwana makofi anayostahili.
Amina.
Bwana asifiwe. Mimi nashangaa walokole anasema nimeokoka, nimewekwa huru kweli kweli.
Yes.
Sawa, uko huru, sawa, umeokoka. Kwa nini ukienda Muhimbili mtoto akishindwa kutoka unawekewa maji ya uchungu? Si umeokoka? Si umekombolewa?
Ndio.
Kosa alifanya Adam, alikula tunda. Bwana asifiwe, na mke wake.
Amen.
Kwa hivyo basi, kwa mtu mmoja aliyevunja agano, dhambi ikaingia, na kwa mtu mmoja naye akaja Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye juu, akafanya agano kwa damu yake ya milele, ili ya kwamba alibatilishe agano la kwanza.
Ndio. Yes. Ndio. Yes, mama. Ndio.
Watu walikuwa wanachinja wanyama kwa kwenye kuweka maagano, wanamwaga damu. Nakumbuka zamani wakati nimeajiriwa mahali fulani, jirani yetu alikuwa ni taifa fulani hivi. Kila Ijumaa alikuwa anachinja mbuzi. Yeye anachukua damu tu. Sisi Waswahili ambao hatujajua mambo ya maagano tunakimbilia zile nyama za mbuzi. Watu wanakatiwa paja, watu wanakatiwa shingo, watu wanakatiwa kiuno. Anasema aisee, bosi ni poa huyu bwana. Yaani kila Ijumaa mbuzi. Mwenzio alikuwa anachukua damu.
Yes.
Kila baada ya mwezi unasikia mfanyakazi mmoja amekatwa mkono kwenye mashine, amefariki, amekufa. Unasikia mfanyakazi mmoja aliingia ofisini tu akainama, ameishia hapo.
Ndio.
Maagano ya damu. Ndio maana ukisafiri, ukienda mahali popote, kwenye hoteli yoyote, lazima uite damu ya Yesu Kristo aliye hai. Wakati mwingine watu hujenga mahoteli huweka maagano ya damu kupata wateja.
Ndio.
Unasikia mgeni fulani chumba namba 5 aliingia jana, mlango haufunguki, mlango unavunjwa, mtu kalala, yuko sakafuni, damu zinamtoka. Maagano ya damu.
Ndio.
Na wewe mwana wa Mungu ukifika hapo tu unaingia kichwa kichwa, jamani hoteli ni nzuri hii, yani vitanda vyake, yani mashuka yake, haleluya haleluya, huyu ni Bwana. Uamke hapo.
Hey. Ndio.
Ukifika kitanda kizuri cha ajabu ajabu kwako hakipo, unaita damu ya Yesu Kristo aliye hai, unaimwaga kwenye vitanda, unamwaga kwenye mashuka, unamwaga kwenye vyakula.
Kristo. Yesu. Ndio. Yes.
Hata ukikaa mezani, kama kuna maagano yalifanywa mahali hapo, mwana wa Mungu hayakupati.
Yote. Ndio.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Kuna maagano kwenye vyakula, vyakula vinapikwa, maneno huongelewa pale, hutamkwa maneno. Wanaokula vile vyakula wanaingia kwenye maagano ambayo hata wao hayajui. Mungu atuhurumie sana.
Ndio. Amina mama.
Ndio maana kuwa mwangalifu sana, unakula wapi, unaenda kwenye sherehe gani, sio unaendaenda tu. Watu wana vyakula vya kimaagano na wewe unakwenda hapo unakula, unaingia kwenye maagano pasipo kujua. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ndio maana ukifika mahali kwenye sherehe yoyote umekaribishwa, hata kimoyo moyo sema chakula hiki kwa damu ya Yesu, na kitakasa kwa damu ya Yesu, na kitakasa kwa damu ya Yesu. Kama kuna maneno mabaya yaliyotamkwa juu ya chakula hiki, na yafuta, na yafuta, na yafuta kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hapo ndipo utakuwa salama. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Kuna maagano mengine watu hubadilishwa majina. Haleluya.
Amen.
Kuna dini moja ya ajabu sana, sio hapa kwetu, nje huko. Ukiingia hapo lazima ubadilishe jina. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani hata kama unaitwa Joy, ukifika hapo lazima ubadilishe jina la Joyce uitwe Rebecca, jina la hapo. Mungu atuhurumie sana.
Amina.
Wakati Danieli walipochukuliwa na mfalme Nebukadneza, wakaandaliwa chakula chao. Haleluya.
Yes, amina.
Vinywaji vyao.
Ndio.
Danieli, mtu ambaye ana ufahamu wa rohoni, anayejua maagano ya kwamba yeye aliingia agano na Bwana, akaenda kwa mkuu wa matoashi. Haleluya.
Yes, amen.
Akaomba kibali kwa mkuu wa matoashi, mimi sitakula chakula hiki cha mfalme. Bwana asifiwe.
Ndio. Amen.
Sitakula chakula cha maagano. Jiulize swali, kwa nini Danieli watengewe chakula peke yao, vinywaji peke yao? Walijua hawa watu wana agano tayari ndani yao. Ili tuvunje agano lile la kwanza, lazima tuingie tualishe ile agano letu kwenye vyakula, ili ya kwamba tuwapige upofu wasimtii Mungu wao tena, wamtii Mungu wetu.
Yes. Ndio.
Ashukuriwe Simba wa Yuda.
Kristo aliye hai.
Danieli alikuwa mtu wa rohoni, akasema sitakula chakula cha mfalme, sitakula.
Yes. Ndio.
Biblia inasema kwamba akapata kibali na huruma mbele ya mkuu wa matoashi.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Kuna maagano mengine kwenye makabila, watu hukatwa masikio.
Amina mama.
Kwenye viapo hivyo watu hutobolewa masikio, wengine huwekwa alama hapa kwenye paji la uso. Kwenye maagano ya kimakabila, agano lolote ambalo limefanyika juu ya maisha yako, juu ya watoto wako, pasipo kujua, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, damu ya Yesu ikavunja hilo agano, ikaharibu hilo agano katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ina yote. Yes. Yote. Lao. Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Yesu.
Pigie Yesu makofi yanayostahili.
Amina.
Haleluya. Lakini kwenye maagano pia nimesema kuna ishara. Haleluya. Wakati watu wengine kwenye maagano, mara nyingine hutahiri watu. Watu hutahiriwa na zile govi zao hupelekwa mahali kwenye madhabahu fulani, zikanenee mambo fulani kwa viapo fulani, maagano fulani.
Ndio.
Hasa wewe hujui mwana wa Mungu, Umeokoka Dar es Salaam, Yesu ni Bwana. Lakini unahangaika. Ukipata pesa haikai mkononi. Ukiambiwa onyesha mahesabu yako uliyotumia, ujui.
Yes.
Unachojua nilipata 500,000. Ulichotumia hujui. Pesa imeenda, pesa imeondoka. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Kuna maagano ambayo wameagana kwenu huko. Anasema sisi hutupe ulinzi tu, lakini chukua utajiri wote. Sisi tupe ulinzi, chukua utajiri wote. Kwa hiyo hata baskeli hauna. Kwa nini? Kuna maagano fulani, hela haikai. Kwa jina la Yesu Kristo hai.
Kristo.
Natamka chini ya upako wa Roho Bwana, chochote kile ambacho kimeapishwa juu yako, juu ya pesa zako, leo kishike moto kwa jina la Yesu.
Hey. Yes. Yote. Leo. Kwa jina la Yesu. Yes.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Haleluya.
Yes, glory.
Katika kila agano kuna upande wa hukumu na upande wa kupongezwa. Haleluya.
Amen.
Kuna upande wa hukumu, halafu kuna upande wa kupongezwa.
Ndio.
Liwe agano la Mungu au agano la adui, kuna upande wa hukumu na upande wa kupongezwa. Upande wa hukumu unakuja pale ambapo hukutenda sawasawa na agano uliloagizwa na hiyo madhabahu.
Ndio.
Niliona binti mmoja mahali fulani aliagizwa kwenda kumwangusha mtumishi wa Bwana. Yule binti akaenda siku ya maombezi. Alipofika siku ya maombezi, mtumishi wa Mungu akaombea watu wote. Ilipofika zamu yake akasema huyu aje siku nyingine. Bwana asifiwe sana.
Ndio.
Akaja siku nyingine, mtumishi wa Bwana alivyo akaombea watu wote. Alipofika zamu yake akasema huyu aje siku nyingine, nimechoka. Bwana asifiwe.
Amina.
Siku nyingine alipoenda akamwekea mikono, lakini wakati huo alikuwa ana kidonda kikubwa mguuni.
Ndio.
Alikuja kama mgonjwa ambaye amepata ajali ya pikipiki.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakati mtumishi wa Mungu anamwombea, mapepo yakasema tulikuja siku ya kwanza tukaondoka, hatukuweza kutimiza yale tuliyoambiwa.
Ndio.
Siku ya pili tukaondoka, ndio nikapewa adhabu, nikagongwa na pikipiki kwa sababu nimeshindwa kutimiza kusudi la kukuangusha wewe.
Yes.
Halo?
Ndio.
Halo?
Yes.
Naongea na mtumishi hapa.
Ndio.
Naongea na mtumishi hapa.
Yes, mama.
Si kila mtu akumwekea mikono.
Ndio.
Ukiona Roho Bwana anakuambia achia hapo, acha. Na huna dhambi yoyote, acha.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Binti yule akapewa adhabu. Wakati anaombewa zikatoka sindano 3. Bwana asifiwe.
Amen.
Akaasi agano la Baali, akaingia kwenye agano na Bwana, akafunguliwa.
Hey.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Pigie Bwana makofi zaidi.
Yes.
Agano la mimi na wewe mbele za Bwana ni agano la ushirika.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Agano la ushirika. Ninapokubali damu ya Yesu kwa kile ambacho imefanya, ninaingia kwenye ushirika na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninaingia kwenye ufalme mwingine. Haleluya.
Yes, amina.
Mpigie Bwana makofi zaidi.
Amina.
Nyakati wa pili sura yake ni ya 24 mstari wake kuanzia wa 17. Biblia inasema, na mashujaa wote watu 1000 na mafundi Na wafua chuma 1,000, wote pia wenye nguvu tayari kwa vita. Hao wote mfalme wa Babeli aliwachukua mateka mpaka Babeli. Mfalme wa Babeli akamtawadha Matania ndugu ya baba yake awe mfalme badala yake, akabadili jina lake akamwita Sedekia. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Jina lako nani wewe? Haleluya.
Amen.
Wako watu hapa tuna majina mawili mawili. Jina langu naitwa Rose, lakini jina la nyumbani, jina la bibi yangu. Mungu atuhurumie sana.
Amina.
Mjini hapa unaitwa Lucas, kule kijijini kwako unaitwa Kamnyonge.
Ndio.
Tukifika tukisema jamani, hapa ndio kwa kina mtumishi wa Mungu Lucas. Lucas wa wapi? Lucas gani? Wa wapi? Ukisema yuko Dar es Salaam pale Mlima wa Moto ni mwinjili. Ni Kamnyonge. Kwa ndio hapa.
Ndio.
Hilo jina leo nalibadilisha kwa jina la Yesu.
Kristo aliye hai.
Kama kwenye madhabahu za giza wanajua majina lazima yabadilishe, hata katika maagano na Mungu tunabadilisha hilo jina ambayo inakutesa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Majina yoyote ambayo unaitwa kijijini kwako, kwenye ukoo wako, wakati mwingine huyajui, huku yanakutesa, hayo majina hayo nayafuta kwa jina la Yesu. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes.
Ongeza makofi zaidi, ongeza makofi zaidi, mpigie Bwana makofi zaidi.
Amina.
Danieli sura ya kwanza kuanzia mstari wa 8. Danieli sura ya kwanza kuanzia mstari wa 8, Biblia inasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asiitie unajisi. Basi Mungu alimjalia Danieli akupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matoashi. Mkuu wa matoashi akamwambia Danieli, mimi naogopa bwana wangu mfalme aliyoagiza ninyi chakula chenu na kinywaji chenu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Danieli akawa na ufahamu, akasema hapana, hiki chakula si salama, mimi nipeni kitu kingine. Lakini yule towashi akaogopa, akasema nimeagizwa na mkuu wangu kwamba nyie mwe na chakula chenu, mwe na kinywaji chenu, itakuwaje? Lakini Bwana anasema kwamba Danieli akapata huruma na kibali machoni pa mfalme. Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka katika nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe utakuwa baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlaani. Bwana apewe sifa. Haleluya. Abraham akaambiwa, Abraham, utoke katika nchi hii, katika nyumba ya baba yako. Abrahamu, uondoke mpaka mahali pale ambapo mimi Mungu nitakuambia uende. Bwana asifiwe. Baada ya Abrahamu kutoka, anasema nitakufanya taifa kubwa, nitakubariki. Anasema wanaokubariki Abrahamu nitawabariki, wanaokulaani Abrahamu nitawalaani.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe. Pigie Yesu makofi yanayostahili.
Amina.
Abrahamu akatii sauti ya Bwana, akatoka kwenye nchi ya baba yake na mama yake, akaenda mahali ambapo Bwana amemwahidi ya kwamba Atafanya agano na yeye la kumfanya taifa kubwa, la kumbariki, la kumlaani anayemlaani na kumbariki anayembariki.
Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna mahali lazima uondoke. Naongea na mtu hapa. Kuna mahali lazima uondoke. Kwa maelekezo ya Bwana uondoke. Yawezekana umekaa hapo, umefurahia, unafurahia. Bwana anakuambia ondoka. Haleluya.
Amen.
Utakapotii sauti ya Bwana ukaondoka, ndipo anakufanya taifa kubwa. Kwa sababu ya nini? Umetii maelekezo ya Bwana.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Bwana anakuambia mchana wa leo, kwenye hicho chumba cha kupanga, ondoka. Haleluya.
Ndio.
Haleluya.
Yes, amina.
Mwingine anasema naondokaje? Bwana akisema anajua unakoenda. Haleluya. Hata Abrahamu alitoka kwenye nchi yake, akatoka kwenye nyumba ya baba yake na mama yake. Bwana kwambia kwenye hiyo kazi ondoka.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Ili akufanye baraka, wanaokulaani walaaniwe, wanaokubariki wabarikiwe, lazima uondoke.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ashukuriwe Jehova.
Kristo.
Mtu mwenye agano na Bwana, mtu mwenye agano na Bwana halaaniki.
Ndio. Yes. Hey.
Ukimlaani utalaanika.
Yes, mama.
Ukimhukumu unahukumiwa.
Ndio.
Aliye na agano na Bwana hata akikaa kwenye kona, kona haimtoshi, lazima imtapike.
Hey. Yes. Ndio. Yes.
Aikaa kwenye baskeli, baskeli haimtoshi, lazima imtapike.
Ndio mama. Hey. Yes.
Araba terebesa katamaka, huwezi kumzimisha mtu wa agano.
Hai. Hey. Ndio.
Mtu wa agano hazimishwi.
Yes.
Mtu wa agano anasikia madhabahu.
Yes, mama.
Mtu wa maagano hafunikwi.
Ndio, ndio.
Mtu wa maagano hafinyangwi.
Yes.
Arabate leseketa labakata makore batanaraba.
Hey. Tayari.
Mtu wa agano hafichwi.
Yes.
Ukimficha aliyebeba agano, hata ukimweka kwenye birika, ribasa katama heriba katama kore, hiyo birika inamtapika, hiyo birika inamtoa, hiyo birika inamtapika, hiyo birika inamtoa.
Yes. Ndio. Hey. Yes. Yes. Anatoka. Anatoka. Anatoka.
Nakwambia unatoka hapo, nakwambia unatoka hapo, lazima utoke hapo, lazima utoke hapo, lazima utoke hapo, lazima utoke hapo.
Anatoka. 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 Anatoka.
Sio sehemu yako.
Anatoka. Yes.
Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako.
Tayari. Tayari.
Ondoka mahali ulipo, ondoka mahali ulipo, ondoka haraka, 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 ondoka
Unatoka. Kwa jina la Yesu. Unatoka. Kwa jina la Yesu. Inatoka. Inaondoka. Inatoka. Inatoka. Kwa jina la Yesu. Inatoka. Kwa jina la Yesu. Inatoka. Kwa jina la Yesu. Hey! Tayari. Inatoka. Kwa jina la Yesu. Inatoka. Kwa jina la Yesu. Inatoka. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
haraka, ondoka
Inatoka.
Yeah.
haraka, kwa jina la
Kwa jina la Yesu. Inatoka.
Yesu.
Yesu.
Mtu mwenye agano. Nataka nikwambie ni kitambo tu. Ni kitambo.
Yes.
Ni kitambo tu, nataka nikwambie ni kitambo.
Ndio. Yes, mama.
Akiingia kwenye bajaji hataenea tena. Akiingia kwenye bajaji haenei tena.
Hey. Ndio.
Maana bajaji sio size yake.
Yes.
Amebeba agano. Mtu huyo ni wewe.
Ndio.
Mtu huyo ni wewe.
Yes.
Mtu huyo ni wewe.
Amina.
Mtu huyo ni wewe.
Amina.
Pigie
Yes, mama. Hey.
Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes.
Abrahamu mtu wa Bwana akatoka, akaambiwa toka katika nchi yako, nchi uliyoizoea. Una marafiki hapo, una ndugu hapo, una baba hapo, una mama hapo, unaambiwa toka.
Ndio. Yes.
Sasa unasema, Mungu, mbona ni kama sikuelewi? Nitoke kwenye nchi yangu, kwa jamaa zangu, kwa ndugu zangu, kwa washirika wangu, Nitatoka naenda wapi? Bwana asifiwe.
Amina.
Mtu wa Mungu, ukisikia sauti ya Mungu inakuongoza, fuata sauti ya Bwana.
Yes.
Fuata sauti ya Bwana.
Amina.
Usiwafate watu.
Ndio.
Watu ni wapambe.
Yes.
Fuata Bwana.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Sauti ya Mungu inakuja kwa mtu ndani ya moyo wako kwa upole, inakuambia ondoka kwa nyumba hii, ondoka chumba hiki hakikufai, ondoka kazi, mshahara mdogo, ondoka, haifai, ondoka, hama, hama, hama. Sasa Bwana anafanyaje? Akwambia ondoka. Nataka nikwambie, ukiwa na agano na Bwana unaweza kuondoka, hujui unakokwenda.
Yes. Ndio.
Mungu anajua unakokwenda.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana anajua unakoelekea, na kwa sababu Bwana amesema atakufanya taifa kubwa.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Yes.
Hizi baraka zote unazipata baada ya kutii. Haleluya.
Amen.
Baada ya kutii. Sasa wewe unashangaa, mbona wewe unamlaani? Mbona halaaniki? Nikupe siri, ana agano.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mtu mwenye maagano hana makeke makeke.
Yes, mama.
Mtu mwenye maagano ana utulivu wa ndani. Anapita kwenye shida, anapita kwenye matatizo, anapita kwenye misukosuko, anasema ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa Bwana Yesu.
Ni Bwana Yesu.
Nyie mnashangaa, huyu mtu anapita, huyu mtu ana shida, huyu mtu ana mambo mazito, lakini wakati wa mduara hapa anacheza, anamchezea Bwana. Kwa nini? Ana agano na Bwana. Nataka nikuambie we ambaye umeingia kwenye agano na Bwana, hata ukisukumwa, hata ukipigwa, hata madhabahu ziinuke, we shikilia madhabahu ya Bwana.
Eh. Ndio. Yes. Hey. Yes. Ndio. Amina mama.
Shikilia madhabahu ya Bwana.
Yes.
Angalizo sasa, sema ehe.
Ehe.
Kama upo kinyume na madhabahu unaenda wapi?
Eh.
Nje unapigwa, ukame wa fedha, ukame wa kiroho, maadui wameinuka, na wewe uko kinyume na madhabahu. Nikwambie unatandikwa.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes.
Anayelia akashika madhabahu ana ushirika na hiyo madhabahu.
Hey. Yes.
Bwana mwingine anapigwa, unamwona magonjwa, si madeni, si ameinukiwa, lakini yupo tu. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Wakitaja sadaka naye yupo, anatoa sadaka kwa Bwana, anasema hata kama bado nakutumaini wewe, hata kama bado wewe ni Mungu wangu, nitakuabudu, nitakuinua, nitakuhimidi, bado wewe ni Bwana.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Pigie Bwana makofi yanayostahili.
Amina.
Mwambie mwenzako usiwe kinyume na madhabahu.
Usiwe kinyume.
Ukiwa kinyume na madhabahu, madhabahu ya Bwana, utakaangwa, utakaangwa, utakaangwa.
Hey. Ndio. Hey. Moto. Moto.
Pigia Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina mama.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Kitabu cha Waebrania sura yake ya 7 mstari kuanzia 22, Biblia inasema basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi, tena wale waliofanywa makuhani wengi kwa sababu ya kuzuiliwa na mauti wasikatae, bali yeye kwa kuwa akaa milele na ukuhani wake usioondoka, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukuhani wa Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai, anasema ukuhani usiondoka.
Ndio.
Maana nyingine agano lake li hai siku zote.
Yes, amina.
Ndio maana mwaka jana mtu kapeleka ng'ombe, mwaka huu atakuwa apeleke ng'ombe ili kuactivate lile agano. Sasa damu ya Yesu ilimwagika mara moja tu, na ukuhani wake ni ukuhani ambao hawezi kuondolewa.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Yes.
Kwa maana hiyo nasema bali yeye kwa kuwa akaa milele na ukuhani wake usiondoka, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wamjia Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee.
Amina mama.
Tangazo ni kwamba Yesu yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba anatuombea.
Tangazo. Yes. Ndio.
Haleluya. Kwa hiyo katika yale ambayo unapitia, kwa sababu wewe umekaa upande wa Bwana kwenye agano la Bwana, agano la damu, damu ya milele, yuko yeye kwa ajili ya kukuombea.
Amina. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Yes, Lord.
Haleluya.
Amen.
Ibrania 9 mstari wa kwanza 11, Biblia inasema lakini Kristo akisha kuja aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwepo kwa hema iliyo kubwa kamilifu zaidi, isiyofanywa kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama, ng'ombe wanyunyiziwa kwenye uchafu kutakasa hata kusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwa Roho wa milele aitoa nafsi yake kwa Mungu kwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhambi zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikisha kufanyika kwa kubomoa makosa yaliyofanywa chini ya agano la kwanza, hawa walioitwa waliopokee ahadi ya urithi wa milele. Maana agano la urithi lilo lazima iwepo mauti yake. Alifanya kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai. Yeye aliyefanya kwa hiyo hata lile la kwanza halikutunzwa pasipo damu. Bwana asifiwe sana.
Yes, Amina.
Mjumbe wa agano la milele. Haleluya.
Yes.
Agano hili la milele, nimesema agano ni pande mbili, lakini kuna masharti. Bwana asifiwe sana. Katika madhabahu za giza kuna masharti, madhabahu ya Bwana kuna masharti.
Amen.
Haleluya. Sasa ukivunja agano kwa Bwana uko peke yako.
Ndio.
Maajabu hayo. Kumbe niko nyumbani mwa Bwana, nimevunja agano, yakinikuta ni yangu mwenyewe, damu hainitambui.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tunatambulika kwa damu jamani, damu ya Yesu Kristo ndio ambayo inatutambua, ndio ambayo inanitambua. Sasa lazima tukae tudumu kwenye agano la damu yake.
Yes.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Anasema Yesu mjumbe. Nikisema mjumbe sio wajumbe wale, mheshimiwa, sio wale wajumbe wetu. Mjumbe wa agano jipya
Yes.
akisimama mahali penye mauti, mauti hutoweka.
Ndio. Yes.
Akisimama mahali penye vilio, vilio hukomeshwa.
Yote kwa jina.
Akisimama mahali penye mikataba ya kishetani, hiyo mikataba huvunjika.
Ndio. Yote.
Akisimama mahali ambapo wamekuchimbia mashimo, hayo mashimo Kuna tetemeko, kuna nguvu ya Bwana inayowatoa, inayowasukuma, wanadumbukia wenyewe.
Hey. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hujawahi kusikia watu wakishuhudia mahali mahali, huyu jamaa tumemfuatilia sana, huyu jamaa tumemhangaikia sana, tunashangaa hatumpati. Akiingia kwenye 18 zetu atakoma. Nataka nikwambie hizo 18 utaingia mwenyewe.
Yes. Ndio.
Mtu mwenye maagano hatembei kwenye 18 za mtu.
Yes, mama.
Mtu kwenye maagano anatembea kwenye agano la Bwana.
Yes, mama.
Anatembea kwenye agano la Bwana. Mahali popote pale analindwa na Bwana.
Amina. Yes.
Pigie Yesu makofi yanayostahili.
Amina.
Waebrania sura ya 12 kuanzia mstari wa 23, Biblia inasema, Waebrania 12:23, mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiziwa inayo mema kuliko ile Habili. Angalieni msimkatae yeye. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina mama.
Mkutano mkuu. Yaani ukisikia kuna mkutano mkuu wa chama, walikopi kwenye Biblia wakapesti. Sio naongea na mtu hapo.
Ndio.
Mkutano mkuu wa chama, halmashauri kuu, walikopi maandiko haya. Mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiziwa inenayo mema kuliko ya Habili.
Yes. Ndio. Ndio.
Angalieni msimkatae yeye. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Kama Yesu ni mjumbe wa agano jipya, kuna damu inanena mema kwa ajili yangu, kwa ajili yako.
Ndio.
Kuna damu mahali pengine inanena kinyume chako.
Hey.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama damu inanena mema, basi kuna damu ambayo inanena mabaya. Sasa kila wakati, kila siku lazima uitie damu ya Yesu kubatilisha zile damu ambazo zinanena mabaya juu yako.
Hiyo mama.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Mtu wa Mungu ni maajabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Anaishi kwa ajabu, anatembea kwa ajabu, analindwa kwa ajabu.
Hiyo. Hiyo.
Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Wewe jaribu kuchinja njiwa pale usiku wa manane hapa, watu wote wamelala, njoo chinja njiwa pale. Alafu utashangaa asubuhi watu wote mlango hawapiti, wote hawapiti, hakuna aliyewaambia. Utashangaa tu, ngoja nipitie huku bwana. Ngoja nipitie huku bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Wana agano la damu na Bwana, na hiyo damu ya Yesu inawanenea mema.
Yes. Hiyo.
Damu zozote mahali popote chini ya jua hili ambazo zinaenda kinyume na wewe, hizo damu zinyamaze kimya kwa jina la Yesu.
Zote. Zote. Hey. Yes. Ndio.
Na Yesu mjumbe wa agano jipya.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Yes.
Akiwa kwenye vikao mbinguni anakuwakilisha wewe, ananiwakilisha mimi. Shetani wapendwa, watu wanampa nafasi wenyewe.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema wala msimpe nafasi Ibilisi. Mpingeni shetani naye atawakimbia.
Ndio.
Mkaribieni Mungu naye atawakaribia.
Yes.
Mungu anaingia kwenye moyo ulio wazi, moyo ulio tayari kupokea, moyo uliopondeka, moyo unaosema ndio Bwana, sema nasikia, moyo unaosema Mungu nakuhitaji, moyo unaosema siwezi pasipo wewe, moyo unaosema simama mwenyewe Bwana.
Ndio mama. Yes. Ndio mama. Yes.
Bwana anaangalia moyo. Bwana haangalii kama watu wanavyoangalia. Bwana anaangalia moyo.
Yes, amina.
Watu wa Mungu, Bwana anaangalia moyo.
Amina mama. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Watu waweza wasikuelewe kwa Muonekano wako, kwa mtazamo wako, lakini kama damu inakuelewa, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Ndio. Yes.
Kama damu inanielewa nasonga mbele.
Yes, mama.
Kama unielewi kaa pembeni.
Ndio.
Damu ikinielewa nasonga mbele.
Yes.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ili andiko hili mimi limeniingia, sijui kama wewe utaliandika. Ibrania 12:23, mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza. Mkutano mkuu wa kanisa, wazaliwa wa kwanza wameketi hapo.
Yes.
Mjumbe wa Agano Jipya yuko katikati yao.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Yes.
Ibrania 13 mstari wa 20, Biblia inasema, Ibrania 13 mstari wa 20 anasema, basi Mungu wa amani alimleta tena toka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo, arabaka seketebe karabo ribasa katamakorebe seketa,
Kristo. Yes.
mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yenu limpendezalo mbele zake Yesu Kristo, utukufu na yeye milele na milele. Amen. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Yesu Kristo mchungaji mkuu wa kondoo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi sina kondoo hapa.
Ndio.
Sina kondoo mimi. Kuna mchungaji mkuu wa kondoo,
Yesu
ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Kristo.
Wachungaji hatuna kondoo.
Yes.
Kondoo ni wa Bwana.
Hey.
Yeye ndiye mchungaji mkuu wa kondoo.
Yes, mama.
Maana aliwafia msalabani, akamwaga damu yake, akateswa, akatoa uhai wake.
Ndio. Yes. Ndio mama.
Riso katamara, akavikwa taji ya miiba,
Yesu.
akalia msalabani, akasema, Eloi, Eloi, lama sabakthani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Ndio mama.
Ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, ni kama utakavyo wewe Mungu.
Ndio.
Aliomba kwa baba yake, kikombe hakikumwepuka kwa sababu alikuwa anatafuta kondoo aliyopotea,
Ndio. Yes.
ambaye ni wewe na mimi.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tangazo, tangazo.
Yesu.
Mchungaji mkuu wa kondoo Yesu Kristo mwana wa Mungu ndiye aliyefia kondoo Mimi sina watu hapa.
Tangazo. Kristo aliye hai. Ndio.
Watu ni wa Bwana.
Yes.
Watu ni wa Bwana.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Nimewekwa kama mdhamini.
Ndio.
Saalena oya beti na askabateda.
Yes.
Niko kama mdhamini niliyedhaminiwa na mchungaji mkuu wa kondoo.
Hey.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ndio maana sikuletei maneno yangu mimi.
Ndio.
Najisikizisha sauti ya mchungaji mkuu wa kondoo.
Yes. Ndio.
Atakayonipa nitakuletea wewe.
Ndio.
Kama ukinielewa, atukuzwe Bwana.
Hey. Yes.
Kama ukunielewa, pole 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 pole.
Ndio. Yes.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes, Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Anasema kwa damu ya agano la milele. Bwana asifiwe.
Amina.
Damu ya Yesu Kristo ni damu ya agano la milele.
Ndio.
Ukiingia hilo agano, umeingia agano la milele.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Ukijiungamanisha na Yesu, umeingia agano la damu ya milele.
Ndio.
Haleluya.
Yes, amen.
Anayeshindana na wewe anashindana na damu ya agano la milele.
Ndio.
Anayekwendea kwa waganga anashindana na damu ya agano la milele. Tangazo, tangazo.
Yes.
Wote wanaoshindana na damu ya Yesu Kristo aliye hai hawatashinda, hawatashinda, hawatashinda.
Tangazo. Hey. Lazima. Wafahamu. Yes.
Hey!
Yes, mama.
Pigie Yesu makofi anayostahili.
Ina.
Bwana akasema, wala msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho.
Ndio. Roho.
Nasikia kilevi ndani yangu.
Tayari.
Arebese zakaraba katomekereba katama riba sokota makarebaka.
Tayari. Tayari. Hey.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes.
Kitabu cha Kutoka sura ya 25 mstari wake wa 17, Biblia inasema wala msidanganyane, lakini utamcha Mungu wako, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wako. Kwa sababu hii zitendeni amri zangu, mkazishike hukumu zangu na kuzifanya, nanyi mtaiketi hiyo nchi salama, nayo nchi itazaa matunda yake, nanyi mtakuwa na kushiba na kuketi humo salama. Bwana asifiwe sana.
Yes, Amina.
Ili tuketi salama kwenye nchi aliyotupa Bwana, anasema tuzishike amri zake na hukumu zake. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa mambo ndiyo haya. Ukiwa na damu ya agano la milele, unaweza ukaenda mahali pasipo na usalama, ukaitia damu ya Yesu ukawa salama.
Ndio.
Wamenielewa watu wawili tu hapa.
Hey.
Wamenielewa watatu. Bwana asifiwe.
Yes. Ndio.
Ukiwa na damu ya agano la milele, unaweza ukaenda sehemu ambayo hakuna usalama na ukawa salama. Mpigie Bwana makofi yanayostahili.
Amina.
Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina mama.
Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Yes, Lord.
Ongeza makofi zaidi.
Ndio.
Ongeza makofi zaidi.
Amina.
Ongeza makofi zaidi.
Yes. Ndio.
Raseketemi karabakata.
Yes.
Ukiwa na agano la damu ya milele, unaweza ukala vyakula ambavyo havitaleta madhara ndani yako. Bwana asifiwe sana.
Yes, Amina.
Mkila kitu cha kufisha. Bwana asifiwe. Sasa hii Wakristo msitafsiri vibaya.
Amen.
Ukaenda ukanywa sumu huko, ukasema imeandikwa tukila kitu cha kufisha na koroga hii sumu na kunywa utakufa.
Eh. Ndio.
Yaani ukila hivi vitu ambavyo watu wamekuwekea kwa hila, na we hujui, ukawekewa juisi, karibu bishop, bishop wangu unanibariki sana bishop wangu, haleluya.
Eh.
Ujumbe wa leo fire.
Eh.
Kuna kajuisi hapa kamewekwa sumu ndani, unakapiga gab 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 gab, alafu anasubiria sasa ukatike maini, anashangaa, he, dakika moja, dakika mbili, dakika tatu, anakuona unasimama, unamwimbia Bwana.
Eh. Ndio. Yes.
Ni wewe mwenye uweza na kukimbilia wewe. Alafu wakati wa mambo hayo Mungu anakupa wimbo wa ufunuo ambao unamuinua yeye, alafu adui anashushwa chini. Bwana asifiwe.
Amina.
Ni wewe mwenye uweza na kukimbilia we. Oh, ni wewe Bwana, ni wewe mwenye uweza na kukimbilia. Moyo wangu nasema ni wewe mwenye uweza na kukimbilia wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Hapo ulipo hapo bila kujua, adui alisha plani mipango mingi sana juu yako, lakini haukufanikiwa hata moja.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Walisha kusema vibaya, wakachimba mashimo mengi sana. Wanashangaa Jumapili saa 3 kamili umeingia milango ya mlima wa moto.
Hey. Yes.
Wanakushangaa una tabasamu kubwa, walisha kuchafua sana.
Ndio.
Neema ya Mungu ikufunika hujui tu. Walishakaa vikao sana.
Ndio mama.
Neema ya Mungu ikufunika hujui tu.
Hey.
Unaingia wanashangaa tu.
Yes.
Unaimba, ni wewe wenye uweza, ninakuja kwako Bwana. Oh, ni wewe Bwana, ni wewe mwenye uweza, nakukimbilia. Oh, moyo wangu nasema ni wewe mwenye uweza, nakukimbilia wewe, ni wewe Bwana, wewe mwenye uweza, nakukimbilia.
Twakukimbilia wewe, ni wewe mwenye uweza.
Moyo wangu unasema ni wewe mwenye uweza,
Twakukimbilia wewe, ni wewe mwenye uweza.
rohoni ninasema ni wewe mwenye uweza.
Twakukimbilia wewe,
Bwana asifiwe sana.
Amina. Yes.
Ukiwa na damu ya agano la milele unaweza kukaa na wachawi miaka mingi wasikufanye chochote.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ukiwa na damu ya agano la milele unaweza kukaa na washirikina, wachawi, wa miungu, watu gani, hawakudhuru, maana una alama ya Bwana.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wanakuja kwenye nyumba yako kinyume nyume, kimbele mbele, wanatamka matamko, wanasema maneno.
Ndio.
Asubuhi unaamka na renji yako.
Hey.
Jamani, leo ni ibada, ni ibada. Wanashangaa, huyu kaamka. Ni wewe mwenye uweza na kukimbilia.
Hey.
Oh, ni wewe Bwana, wewe mwenye uweza.
ni wewe mwenye uweza. Twakukimbilia wewe,
Siku moja mimi kwangu wakaniletea mbwa aliyekufa getini.
Hey.
Wakaongea maneno maneno maneno, viapo. Wakaapa usiku kucha, wakavua nguo, wakaoga nje ya geti.
Hey. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi sijui hata hili. Nikaamka asubuhi na mapema. Jana akaniambia, mama, mbwa nje ya geti amekufa. Nikamwambia mzikeni, mtoeni.
Ndio.
Lakini roho najua jamaa amekuja, lakini imekula kwao.
Hey.
Bwana asifiwe.
Yes.
Sasa sio ukiambiwa na watoto, mama, kuna njiwa, piga simu, piga simu. Nini wewe mshamba hivyo wewe?
Hey, ndio.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Na kuombea mchana wa leo, usishituke kazi za adui.
Amina.
Dharau.
Yes.
Una agano la damu ya milele.
Ndio.
Sasa mzikeni mbwa huyo. Nikachukua gari yangu. Ni wewe mwenye uweza na kukimbilia. Oh, moyoni ninasema ni wewe mwenye uweza.
ni wewe mwenye uweza. Twakukimbilia wewe,
Oh, ni wewe Baba, ni wewe mwenye uweza.
ni wewe mwenye uweza. Twakukimbilia wewe,
Oh, moyoni mwangu ni wewe mwenye uweza.
ni wewe mwenye uweza.
Hallelujah.
Twakukimbilia wewe.
Moja Hapo wachawi akanifuata, aliyekuwepo kijana mmoja naendesha gari akikimbia, anasema gari, mama sema, mama sema.
Eh.
Nikashangaa, huyu kijana mbona mimi simjui? Mama, unajua mimi kukuona wewe naona kama vigumu sana, kila wakati nakuona unapita tu, watu wenyewe magari hampatikani. Nataka nikuambie. Nikasema sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ashukuriwe aliyetuletea smartphone.
Ndio.
Tumpigie makofi huyo mtu jamani, hata kama hatumjui.
Yes.
Mama, nikawasha smartphone.
Ndio.
Tulikuja hapa na ndugu zangu, wakaoga hapa mlangoni kwako uchi usiku, ukauamua mahali, tumeleta hapa, wamesema ya kwamba hautaamka. Sababu wakanipa sababu zao wanaojua wenyewe. Bwana asifiwe sana.
Yes, Amina.
Na zile sababu sio za ukweli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua mtu wa Mungu, usilaumiwe kwa jambo lolote baya la ukweli. Bwana asifiwe.
Yes, Amina.
Usilaumiwe kwa jambo lolote baya la ukweli. Lakini kama umesingiziwa, damu iko upande wako. Haleluya.
Ndio.
Wakasubiri, nimeenda mjini, labda sitarudi. Wakachukua na mavumbi ambapo gari yangu imepita, wakayachukua kwenye mifuko yao. Nikarudi saa 9 kamili, niko sharaba seketeli bokataraba kaseketaba.
Riskata. Ndio.
Maneno yoyote hapa yaliyonuizwa hapa na yafuta kwa damu ya agano la milele.
Yes. Yes. Ndio.
Sasa hivi naona wamepauka.
Eh.
Yaani unajua wamepauka. Shikamoo mama. Shikamoo askofu. Shikamoo mama.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini walikuwa wameandaa mauti juu yangu, nikatetewa na damu ya agano la milele.
Kristo. Yes.
Kwa hiyo usiogope vibuyu vyao.
Ndio.
Bahati mbaya sana, wachawi wameingia kwenye makanisa.
Yes. Hey. Ndio.
Wachawi wameingia makanisani mahali mahali
Ndio.
kufanya uharibifu, kuzuia watu wasiingie nyumbani mwa Bwana, kufanya watu wakiingia wasinzie kanisani, yaani kufanya mambo yasiyoeleweka.
Eh. Ndio mama.
Natamka chini ya upako,
Yes.
chini ya upako wa Roho Mtakatifu, kila wakala wa shetani ulipojificha mahali popote, kwenye idara yoyote, shika moto haraka, shika moto haraka.
Ndio. Wote. Leo leo. Yesu. Moto. Tayari moto.
Ninakuchomoa kwenye hiyo idara, ninakutoa huko, ninakuweka wazi, nakuweka wazi, nakuweka wazi, nakuweka wazi, nakuchomoa huko, nakuchomoa huko, nakuchomoa huko, nakuchomoa huko, nakuchomoa huko, nakuweka wazi kwa jina la
Yes, unachomoka. Wanachomoka. Wanatoka. Tayari. Kwa jina la Yesu. Wanatoka. Wanachomoka. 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 Chomoka. Tayari. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Yes.
Bwana. Asifiwe.
Amen.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yo. Yes.
Haleluya.
Amina.
Mpigieni Bwana makofi zaidi.
Amina. Yes.
Ndio maana tumeamua kuomba. Watu wanaomba hata majumbani sasa hivi. Tunawachakaza,
Ndio.
tunawachomoa chomoa kwenye idara wamekaa kaa huko, tunawatoa huko.
Kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ukiwatafuta kwa macho huwezi kuwaona. Wanafanania hivi, lakini wana mikuki, wana mishale, wanakuapia wewe, wanakuchukia wewe.
Ndio. Yes. Ndio. Eh.
Shukuriwe Bwana majeshi aliyetupa kuona.
Kristo aliye hai.
Hatukosi kuzijua fikra zao.
Ndio.
Pigie Bwana makofi zaidi.
Amina.
Kumbukumbu la Torati sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu, mfundishwe. Sema tufundishwe,
Fundishe.
mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki, upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake nazokuamuru wewe na wanao na wana wa wanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Na sikiza basi, e Israeli, ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, upate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Kumbe tukimcha Bwana siku zetu zinaongezwa.
Ndio.
Siku zako haziongezwi na vidonge unavyotumia.
Ndio.
Siku zako haziongezwi na kliniki unayoenda.
Yes.
Siku zako haziongezwi na daktari yako fulani anakusaidia. Siku zako zitaongezwa ukimcha Bwana.
Yes, amina.
Haleluya.
Ndio.
Ukimcha Bwana, ukizishika amri zake na hukumu zake, siku zako zinaongezwa kwa kumcha Bwana. Pigie Yesu makofi yanayostahili.
Ndio. Amina.
Inua mkono wako mmoja, sema, e Mungu, naomba unisaidie nikuche wewe siku zote maisha yangu, ili siku zangu ziongezwe kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Ee Mungu, naomba nisaidie. Nikuche wewe siku zote za maisha yangu, ili siku zangu ziongezwe kwa jina la Yesu.
Amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ongeza makofi zaidi.
Amina.
Fanya vizuri zaidi.
Yes, glory.
Haleluya.
Ndio.
Ongeza makofi zaidi kwa Bwana.
Yes, mama.
Nyakati wa pili sura yake ni ya 26 mstari wa 3. Nyakati wa pili 26 mstari wake ni wa 3. Biblia inasema Uzia alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala. Akatawala huko Yerusalemu, akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawa sawa na yote aliyoyafanya Amazia babaye. Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zakaria aliyekuwa na ufahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana Mungu, Mungu akamfanikisha.
Yes.
Simama kwa miguu yako.
Hallelujah.
Rasikishkaba toleskaraba katori.
Yes.
Uzia wakati anatawala Yerusalemu, Biblia inaniambia kwamba akafanya ya adili machoni pa Bwana, sawa sawa na yote aliyoyafanya Amazia babaye. Akajitia nia kumtafuta Bwana, na Bwana Mungu akamfanikisha. Bwana asifiwe sana. Kumtafuta Bwana ni kujitia nia, watu wa Mungu. Kumtafuta Bwana si jambo jepesi. Kumtafuta Bwana ni kujikana. Kumtafuta Bwana ni kutii sauti ya Bwana.
Yes.
Anasema akafanya yaliyo adili, yaliyo mema, ya utiifu machoni pa Bwana, akamtafuta Bwana, naye Bwana akamuonekania. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Mungu sio kama pepo.
Ndio.
Pepo mwingia mtu atake asitake.
Ndio.
Lakini Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha. Kama mtu akisikia sauti yangu nitaingia. Kuingia ndani yako ni mpaka usikie sauti yake, mpaka abishe, umkaribishe.
Yes.
Anasema nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Kwa maana hiyo una uhalali wa kutumia damu ya agano la milele.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yuko wakati huu anabisha kwenye moyo wa mwanamke.
Anabisha kwenye moyo wa kijana.
Ndio Baba.
Anabisha kwenye moyo wa mama. Anasema, tazama nasimama mlangoni, kama mtu akisikia sauti yake, akifungua milango ya moyo. Moyo ina milango, watu wa Mungu. Moyo una milango.
Yes.
Ndio maana mwingine ameokoka huku anaabudu, huku ni msengenyaji, huku ni mgomvi, huku ni mpinzani. Moyo una vyumba. Yesu akiingia ndani yako, anataka atawale moyo wako wote, awe mmiliki kwenye moyo wako.
Yes.
Ndio una uwezo wa kutumia damu ya agano la milele. Wakati umefunga macho yako, umeinua mikono yako kwa Bwana.
Ndio.
Yawezekana kuna mahali haustahili kutumia damu ya agano la milele. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu, Niko mbele zako.
niko mbele zako. Nakupa moyo wangu wote.
Nakupa moyo wangu wote.
Vyumba vyangu vyote.
Vyumba vyangu vyote.
Tawala Bwana.
Tawala Bwana.
Kuwa mmiliki wa moyo wangu.
Kuwa mmiliki wa moyo wangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kwa maneno haya, wakati umeinua mikono yako juu, kila damu
Yes.
inayonena kinyume
Ndio.
na hatima yako, na kazi zako, na huduma yako, na watoto wako, hiyo damu
Yes. Ndio. Yes. Wote. Ndio.
naiapisha kwa moto.
Yes.
Haina uhalali juu ya maisha yako.
Yes, tayari.
Ishike moto haraka.
Moto.
Ishike moto haraka.
Moto.
Ishike moto haraka.
Moto.
Haina uhalali juu ya biashara yako.
Yes. Tayari.
Haina uhalali juu ya maisha yako.
Ndio. Yes.
Haina uhalali juu ya ndoa yako.
Ndio. Yes.
Haina uhalali juu ya elimu yako.
Hey. Ndio, ndio.
Nasema haina uhalali.
Yes.
Nasema haina uhalali.
Tayari.
Nasema haina uhalali.
Moto.
Nasema haina uhalali.
Ndio, ndio.
Kataa, kataa, kataa.
Yes, tayari.
Kataa, kataa, kataa.
Ndio, ndio.
Kataa kwa jina la Yesu.
Yes.
Kataa kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
Sema haina uhalali.
Hiyo damu.
Haina uhalali.
Uhalali.
Haina uhalali. Haina uhalali. Haina uhalali. Haina uhalali.
Ndio, ndio.
Haina uhalali. Haina uhalali. Haina uhalali.
Hiyo damu.
Hiyo kataa.
Damu ya uchawi.
Yes, kataa.
Haina nafasi.
Kataa, kataa.
Haina uhalali.
Kataa, kataa.
Kwenye mwili wako.
Kataa, kataa.
Kwenye nyumba yako.
Hiyo kataa. Hiyo hiyo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nasema kataa. Kanisa.
Hiyo damu.
Kataa, kataa.
Haina nafasi. Kwa jina la Yesu.
Kataa, kataa. Kataa, kataa.
Kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu.
Hiyo damu ya uchawi.
Nasema kataa.
Hiyo damu ya ng'ombe.
Nasema kataa.
Hiyo damu ya mbuzi.
Kataa, kataa.
Haina nafasi. Haina uhalali.
Kataa, Haina uhalali.
Kwenye nyumba yako. Haina nafasi.
Oh, kataa.
Kwa jina la Yesu.
Kataa, kataa.
Kwa jina la Yesu.
Kanisa kataa.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Hiyo damu.
Kataa, kataa.
Hiyo damu.
Jina la Yesu.
Ikatae.
Kataa.
Ikatae mchana wa leo. Ikatae.
Hiyo,
Hiyo damu ya mbuzi.
Haina uhalali.
Damu ya ng'ombe. Damu ya kuku.
Kataa, kataa. Damu ya Yesu.
Haina nafasi. Haina nafasi.
Kataa, kataa.
Damu ya mbwa.
Kataa, kataa.
Haina nafasi.
Kataa, damu ya Yesu.
Kwenye nyumba yako. Kwenye nyumba yako.
Damu ya Yesu.
Kwenye nyumba yako.
Kataa, kataa.
Kwenye nyumba yako.
Kataa.
Kwenye nyumba yako. Damu ya kuku.
Kataa.
Kuku.
Kataa.
Damu ya kuku.
Kataa, kwenye
Jogoo. Haina nafasi. Kwenye nyumba yako. Kwa watoto wako. Kwenye biashara yako. Haina nafasi. Kwa jina la Yesu. Haina nafasi. Ikatae. Ikatae. Ikatae.
Kwa jina la
Hiyo damu ya kuku. Ikatae hiyo damu ya kuku.
Kristo.
Wakati umeinua mikono yako juu, nataka mshukuru Bwana
Yes.
kwa maneno ya kinywa chako.
Shikataba, rikababa, ka, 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 ka.
Shukurani ni ibada. Shukurani ni ibada. Shukuru Bwana. Oh, najua Bwana tatengeneza njia, atatengeneza njia kwa ajili ya. Najua, najua, najua Bwana
Bwana
Anatengeneza njia.
Anatengeneza njia kwa ajili.
Oh. Sema najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia,
Bwana Yesu anatengeneza njia.
anatengeneza njia kwa ajili.
Oh, oh. Oh, najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia,
Bwana anatengeneza njia,
anatengeneza njia kwa ajili.
njia kwa ajili yangu.
Oh, najua, najua,
Najua Bwana anatengeneza njia,
Najua Bwana anatengeneza njia, oh, anatengeneza njia kwa.
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Mshukuru Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Mshukuru Bwana.
Rabaka shakataba rekakakakaka, tunakuinua Bwana.
Mshukuru Bwana kwa hii damu. Mshukuru Bwana anayekulinda. Mshukuru Bwana anayekusaidia.
Shekataro baba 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 teshakatakara baba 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 rekaboko shekata baba yekarabaka tekatakabo rabaka shekatara baba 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 baba.
Mshukuru kwa maneno ya kinywa chako. Mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Rabaka seketama. Rebeso koshakatamaka.
Bwana tunakushukuru, Bwana tunakuinua.
Rabaka tamako rebesa katamako. Ribasa kayamakato ribaka sakata.
Asante kwa ajili ya ibada ya leo, tunalinua jina lako.
Rebeso koshakatamaka.
Asante kwa ajili ya damu yako e Bwana, damu ya agano.
Bwana asante kwa damu ya msalaba.
Tunakushukuru Bwana, tunakuinua Bwana, tunakutukuza Bwana.
Asante Bwana Yesu. Pigie Yesu makofi yanayostahili.